Ule wa majibu rahisi. Tuko hapa na kwenye red carpet nilikuahidi kwamba nitakutana na watu tofauti tofauti ambao wanapita hapa na nitakwambia kila kitu kinachowahusu wao, angalau kwa uchache. Nikwambie tu kwamba hapa nakutana na harufu tofauti tofauti. Mbona cheka?
Na nimefurahi hizo harufu tofauti tofauti.
Eh, au sio?
Tuvumilie tu kwa kweli. Kwa siku ya leo tuvumilie.
Tuvumilie hizi perfume mnazotumia. Yaani the way unacheka ni kama kuna kitu unakimaanisha. Cheko lako linamaanisha kitu.
Hamna, nimefurahi tu kusema hiyo utakutana na harufu tofauti tofauti, nikasema haya sawa tuvumilie tu leo.
Eh, kuna kanamna. Baadaye hongera sana, umependeza.
Asante, asante sana.
Sawa, usiku wa majibu rahisi unakwambia nini kwa upande wako wewe kama wewe?
Inaniambia vitu vingi, yani na imani kwa sababu ya ninavyomjua dadangu toka enzi hizo. Kwa maana hiyo kuna vitu vizuri vingi ametuandalia ili tupate yale majibu rahisi ambayo tulikuwa tunajiuliza kwa nini, yuko wapi, kafanya nini hivi.
Sawa. Hongera sana, umekuwa ukifanya tamthilia, unafanya kazi noma sana, hongera. But pia nimebeba maswali mengi kutoka huku mtaani. Asilimia kubwa ya watu way back tulikuona unafanya sana tamthilia na Madebe. Nini kilitokea hapa kati?
Ni maslahi tu. Yani unajua na riziki pia nasemaga. Hata ukiolewa ukiona unaachika ujue riziki yako imeisha. Kila siku waga nawaambia watu ukiona ndoa imekushinda au umeondoka kwenye hiyo ndoa ujue ndio riziki yako imeisha. Kwa maana hiyo riziki ya mimi na Madebe imeisha kufanya kazi. Kuna nafasi nyingine ambazo naziangalizia pia na kuendelea kufanya kazi.
Ukipewa nafasi ya kumzungumzia Madebe walau kwa uchache, ni kitu gani ambacho ungetamani kuwaambia watu kumhusu Madebe?
Kwanza namshukuru, ni mtu ambaye aliniintroduce kwa Watanzania, aliniintroduce kwa maproducer, aliniintroduce kwa watu wengi. Wewe mwenyewe umenijua kupitia kazi zake.
Yeah, true.
Kwa hiyo nashukuru, ni mtu ambaye anapenda watu, ni mtu ambaye mcheshi, ana mambo yake mengine kibinadamu, kila mtu ana mapungufu yake, lakini nashukuru ni mtu poa sana.
Yeah.
Yeah.
Sawa, kuna vitu vilitokea hapa kati kwa Madebe na aliyekuwa mke wake, vitu fulani, aina fulani vya story ambazo hazikuwa nzuri honestly. Uliwahi kumtarajia kumuona Madebe wa aina hii au ulikuwa unamjua, ulikuwa hutaki tu kuwaambia watu?
Hapana, sikuwahi kuwaza kutokana na story ambazo alikuwa anaziandika, alizokuwa anafunza watu kwenye jamii, sikuwahi kumwaza. Lakini pia masuala ya ndoa ujue, hata uolewe na mtume sijui tuseme au malaika, hizi changamoto za kwenye ndoa ni za kawaida sana. Kwa hata mimi niliolewa, nakutana na changamoto zangu, pengine mimi hazikujulikana hivyo kwa sababu aliyenioa sio mtu ambaye anafahamika.
Sio yeah.
Yeah.
Lakini changamoto ni zile zile.
Zipo hizo hizo, hamna jipya.
Lakini sasa hivi ni mna mazungumzo ya kawaida mazuri, mnaongea vizuri tu mama.
Fresh, mimi baba yangu yani yule atake asitake, akubali, akimbie, afanye nini, baba yangu kisanaa. Kwa hiyo hawezi, hamna mzazi ambaye anamkataa mtoto wake. Ulisikia wapi?
True, kweli.
Yeah.
Sawa. So far mwaka unakaribia kuisha, tunakaribia kumaliza mwaka. Nitajie sini 10 ambazo zimekuwa bora sana kwa upande wako, ambazo binafsi wewe ndo ambaye umezicheza, na kila sini utatuambia ilikuwa ni sini aina gani na ipo kwenye series gani.
Sini ya kwanza ni sini ya ngoma. Ngoma sikuwahi kucheza. Hajakuwa ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda kwenye Malaika, ambayo nilikuwa naipenda sana. Pia kuna sini ambayo nilicheza kwenye tamthilia ya producer Fred Feruzi. Haya mambo ya kuwa romantic romantic hivi sikuwahi kuwa.
Sio vitu vyako.
Yaani sio vitu vyangu, mimi mtaalamu bwana. Kwa hiyo nilikuwa sijawahi, lakini muda director aliniandika niwe mtulivu, niwe mstaarabu, the way alivyokuwa ananidirect ni mtu ambaye anaambia upo umo, mbona yaani wewe umo unaishi umo, unajifanyaga tu unakaza. Ni vitu ambavyo nimevipenda pia. Sini ziko nyingi, nikianza kuelezea hapa tunakesha usiku rahisi utatukuta baba.
Sawa, aina gani ya sini ambazo ulipewa nafasi ya kuzicheza ambazo zilikupa changamoto wewe mwenyewe mpaka kuhakikisha sini inakamilika? Kwanza umetumia muda mrefu, alafu ilikuwa ni ngumu sana kwa wewe kuifanya.
Sijawahi kupatana na changamoto ya kusema kwamba eti sini inanishinda. Sijawahi. Labda sini hakuna. Hakunaga sini ambayo nikipewaga hivi inaanza kushtuka. Hakuna. Kwa sababu kwanza mimi naombaga script before. Ndio maana hakunaga kitu ambacho kinanishinda. Najiandaa tu kiakili kwamba hii inataka hivi, hii ili nipeleke ujumbe watu waufuatilie vizuri. Lazima nicheze katika engo hizi. Yeah.
So far umefanya movie na Kicheche pia. Kwa muda huu mfupi ambao umekaa na Kicheche na mmefanya hizi tamthilia kadhaa, amekuwa ni mtu wa aina gani kwako?
Mtu mzuri sana, ni mtu mzuri yani tofauti na unavyomuona, tofauti na anavyoonekana kwenye TV, ni mtu tofauti, ni mtu poa, ni mtu ambaye hana mambo mengi, yani ni mshikaji tu amepoa. Yeah.
Sawa, sema asante sana kwa muda wako.
Asante.
Maybe kama kuna kitu unatamani kuambia watu wanaokutazama sasa hivi, it's your time.
Yaani kitu ambacho natamani niwaambie watu mashabiki zangu ambao wananiuliza kwa nini hatukuoni, jamani mimi sio producer, mimi ni msanii. Kwa hiyo kazi ikinihitaji wataniona na wasikate tamaa, inshallah mwaka mwingine unakuja au kama itakuwa na uhai inshallah wataniona kwenye kazi.
Inshallah.
Inshallah.
Asante sana.
Asante.
Haya.